Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea ama kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha nikwambie safari yetu ni moja, hivyo ungana na sisi hivi sasa ili kusudi tuweze kukupitisha kwenye matukio mbalimbali ya kihabari, kiburudani pia ambayo tutakuwa tunayakusanya juu ya meza yetu ya habari mbalimbali kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu sana, bado hujachelewa, muda ni wako, wakati ni wako hivi sasa wa kuweza kuungana na mimi ili kusudi tuweze kuyatizama yale mengi ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kutokea sehemu mbalimbali. Wana kwenye entertainment zone leo hii tuna story kuhusiana na Harmonize. Harmonize leo hii ameweza kushinda tuzo za African Entertainment Award USA, yani AEA USA, ambazo zinafanyika huko nchini Marekani, New York nchini Marekani. Yes, tuzo hizo ambazo zimefanyika siku ya jana, yes, zimeweza kumfanya Harmonize kuibuka na ushindi wa tuzo tatu ikiwemo ya msanii bora wa mwaka 2023 katika tuzo za African Entertainment Awards USA huko New York. Lakini yes, licha ya hiyo au mbali ya hiyo, katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Michezo, Gerson Msigwa ameweza kumpa pongezi zake na akasema unastahili sana mwanachitoholi na umetuheshimisha. Lakini mwishoni akaweka utani kidogo akasema ila shughuli yako na maex wako mimi simo. Yes, hiyo ni comment ambayo ameandika mheshimiwa huyu katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Lakini Mwijaku amekuja ka comment akasema Msigwa Msigwa, zile za mama sasa zihamie huku, hapa Makonde kaondoka na tatu, mama akitoa 10 10 upande wa kule watapata 10, hapa 30. Gerson Msigwa umepoa, umepoa, umepoa sana. Yes, comment nyingine anasema kwani hizi nazo tuzo? Anasema zinaungwagwa hizo. Anasema kwa kweli nimefurahi sana. Kashindanishwa na akina nani? Anasema na uhakika hiyo tuzo Diamond hajashiriki, ndio maana. Anasema unahusika bro, hongera, umetoa, unakimbiaje? Okay, sawa. Anasema da, sijui nacheka nini, lakini I'm single imechana mawimbi sana sana sana. Anasema Mwijaku, tuambie Konde Boy ametoa shingapi kushinda hizo tuzo? Lakini anasema kashinda lini na kashindanishwa na nani? Maana tusiwe tunasifia watu bila sababu za msingi, ni matumizi mabaya ya smartphone. Kiongozi Mheshimiwa Gerson Msigwa anapaswa atuambie nani alishindanishwa naye, asije akawa alikuwa anashindana na waimba back sound. Sawa, hizo ni comment na maoni ya watu binafsi. Anasema katisha sana kijana, anasema kiongozi hapo kwenye maex hatumo wote, tunampongeza kamtagi Harmonize, akamtagi Gerson Msigwa. Anasema mheshimiwa, unaamini huyo ni msanii bora Afrika au ndio tuthamini vya kwetu? Huyo mwaka huu hakustahili hata tuzo moja, hakuna cha maana alichofanya zaidi ya kulewa. Anasema useme pia kashindanishwa na nani, maana hizo zinauzwa na alipanda ndege akijua anarudi nazo. Anasema Mondi kumposti mpaka umuombe. Hizo ni comment za watu ambazo wana comment. Anasema kijana katuheshimisha, maana ikitajwa Tanzania nimetajwa mimi na wewe sehemu yoyote ile duniani. Huyu anasema congratulations to you king wa Bongo Flava Harmonize. Anasema kwenye Max hapo tulia kwanza. Anasema ukiwa shabiki wa Yanga maisha yanakuwa mazuri na mepesi. Anasema karibu kwa okay, sawa sawa. Hizo ni comment tu kutoka kwa wadau wakiwa wamecomment kwenye kile ambacho katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani Gerson Msigwa ameposti akimpongeza msanii Harmonize kwa kushinda tuzo tatu za African Entertainment Awards au IAUSA ziko huko nchini Marekani, hufanyika huko mara zote. Bwana, asante sana, endelea kubaki na mimi kwa ajili ya kupata burudani za hapa na pale. Habari nyingi za kiburudani zinapatikana muda wowote, masaa 24 siku 7 za wiki. Asante, uwe na wakati mwema.